Asante mtazamaji na karibu tuweze kukuhabarisha ndani ya Hotmix kwa saa nzima, tukikupa habari zetu tulizokusanyia pamoja na mjadala wa siku hii ya leo. Naitwa Belinda Semtandi, karibu sana. Nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, Juma Idi habari za michezo, Samson Chazi atakuwa katika mjadala wa siku hii ya leo, na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Watu 34 wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino, ambapo matukio 67 ya ukatili wa namna hiyo yakiripotiwa ndani ya miaka 11 katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku mkoa wa Mwanza ukiongoza kwa kuwa na kesi 15. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Takwimu hizo zimetolewa katika mwendelezo wa mkakati wa kitaifa wa kupiga vita ukatili, mauaji na unyanyasaji wa watu wenye ualbino, huku wakili kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Beatrice Isembo akisema pamoja na adhabu za vifo, watuhumiwa 17 wamehukumiwa vifungo tofauti huku kesi zingine zikiendelea.
Tuligundua kwamba mikoa ya kanda ya Ziwa ndio mauaji hayo au ukatili wa watu dhidi ya watu wenye ualbino yako kwa kiasi cha juu sana. Sababu atakuwa ameshazielezea mwenzangu aliyepita hapa kwamba masuala ya utajiri, sijui uvuvi, sijui nini, yani kupata mazao mengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tulichofanya tuka identify yale mashtaka ambayo walikuwa wanashtakiwa watu kwa ajili ya ukatili au mauaji ya watu wenye ualbino.
Mrakibu mwandamizi wa polisi Ralph Meela toka makao makuu ya jeshi la polisi, idara ya upelelezi, kitengo cha makosa dhidi ya binadamu na usalama barabarani, anasema asilimia kubwa ya mauaji hayo yanatokana na imani za kishirikina, hasa maeneo ya migodini na uvuvi pembezoni mwa ziwa Victoria.
Tukaona sababu ya uchaguzi haijapata mashiko sana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye mwaka 2015 ambao ndio uchaguzi mkuu ulifanyika, ilitokea tukio moja tu la mwezi wa Mei, na baada ya hapo hakuna matukio mengine yalikuwa yametokea hadi ile tukio ambalo lilitokea juzi tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu huko Morogoro, ambako mzee wa miaka 75 alivamiwa nyumbani kwake usiku wa saa 7 na kukatwa mkono wake wa kushoto.
Jamii na serikali tunaomba kila mmoja achukue jukumu hili katika kuona ni namna gani tunaweza kuielimisha, kwa sababu hii elimu ni elimu ambayo inatakiwa imfikie kila mmoja na kila mtu akaweza kupata fursa ya kuielewa nini mtu mwenye albino ni nani, inakuwaje mpaka anakuwa mtu mwenye albino na anakumbana changamoto zipi.
Mtazamaji, bado kuna sisi katika habari za kitaifa. Ofisi ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa taarifa ya kuwaarifu Watanzania kwamba hadi sasa haijapokea barua kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini CCM Lazaro Nyalandu, ambaye aliuarifu umma kwamba amemwandikia Mheshimiwa Spika barua ya kumtaarifu kuwa amejiuzuru wadhifa wake. Mwanahabari wetu Lois Joseph taarifa hii kwa undani zaidi.
Katika taarifa ya ofisi ya bunge iliyotolewa leo kuhusiana na sakata hilo, Mheshimiwa Spika Job Ndugai ameeleza kuwa amepokea barua kutoka kwa Katibu Mkuu wa CCM mnamo tarehe 30 Oktoba 2017 akimwarifu kwamba kwa muda sasa chama hicho kimeshaanza kumchukulia hatua za kiudhibiti na kinidhamu dhidi ya vitendo na kauli zake zisizoridhisha kinyume na misingi ya falsafa na itikadi ya chama hicho. Hivyo Chama cha Mapinduzi kimemjulisha Mheshimiwa Spika kuwa ndugu Lazaro Nyalandu amepoteza sifa za uanachama wa Chama cha Mapinduzi na hivyo kupoteza nafasi zote za uongozi ndani ya chama na ubunge kwa mujibu wa ibara ya 13 ya chama hicho. Mheshimiwa Spika angependa kuwaarifu Watanzania kwamba kwa barua hiyo toka mamlaka halali ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho Lazaro Nyalandu alipata ubunge kupitia chama hicho na kwa mujibu wa ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza F ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotamka kwamba, na nukuu, mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge iwapo itatokeapo lolote kati ya mambo yafuatayo: iwapo mbunge ataacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au alipoteuliwa kuwa mbunge. Mwisho wa kunukuu. Hivyo ndugu Lazaro Nyalandu si mbunge tena na hatua stahiki za kuiarifu tume ya uchaguzi zinaendelea kuchukuliwa. Lazaro Nyalandu alitangazia umma hivi karibuni akiwa mkoani Arusha kuwa anajivua nyadhifa zote alizokuwa nazo ndani ya CCM ikiwemo ubunge na kujiondoa katika chama hicho, huku akiomba chama cha upinzani Chadema kumpokea.
Asante Lois Joseph kwa taarifa hiyo. Takwimu zinaonyesha kuwa wanawake 1400 tu ndio wanaotibiwa ugonjwa wa fistula kati ya wanawake 21,400 wanaoishi na tatizo hilo la fistula hapa nchini, huku wanawake kati ya 1500 hadi 3000 hupata fistula ya uzazi kila mwaka. Taarifa hii imeandaliwa na Oliver Nyeriga na inafafanua zaidi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya miaka 10 ya matibabu ya fistula nchini, huku akiwataka wadau mbalimbali zikiwemo taasisi binafsi kushirikiana na serikali katika kutokomeza tatizo la fistula.
Anaweza akapata haja ndogo bila yeye kujitambua, inatoka tu. Kwa hiyo athari kubwa ya fistula, kwa sababu yule mama mkojo unamtoka, saa nyingine hata haja kubwa bila yeye kujitambua. Kwa hiyo anakuwa ananuka, anatoa harufu. Kwa hiyo badala ya fistula, kinachoumiza sana mama mwenye fistula anaanza kuwa ananyanyapaliwa na familia yake na jamii. Labda kama alivyosema dada Cheri, mwingine alikuwa labda anauza vitumbua, tena hauzi kwa sababu kila mtu anajua ananuka, labda alikuwa na kigenge chake, hafanyi hiyo shughuli. Kwa hiyo mwisho wa siku zaidi ya kwamba anaumwa, lakini pia inamkandamiza sana kiuchumi. Na bahati mbaya, na ukweli huu lazima tuseme, wanawake wengi wanaopata pia tatizo la fistula ni wanawake ambao wako vijijini, wanawake maskini, kwa sababu pia hawapati huduma bora za afya.
Fistula unapona, unapona kabisa, sio ushirikina. Ile ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Mwanamke anapona, ni tundu tu dogo kwa ajili ya kurekebishwa. Wasiogope, ni kwa ajili tu ya tundu. Sasa ukiliachia lile ndio unakuja kupata madhara mpaka unaweza ukaona kwamba sasa umesharogwa na haufai katika jamii, lakini sio kweli.
Mtazamaji, taarifa ya fistula inatusogeza zaidi katika habari zetu za kitaifa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka Watanzania waishio Canada wadumishe mshikamano wao na wawe na uzalendo kwa taifa lao. Waziri Mkuu ametoa wito huo jana jioni wakati akizungumza na Watanzania waishio Toronto nchini Canada. Oliver Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Mheshimiwa Majaliwa ambaye yupo Canada kwa ziara ya kikazi amesema kila Mtanzania anapaswa ahubiri taifa lake, huku akiwataka Watanzania hao wakumbuke kuweka akiba wanapopata fursa na watumie fedha zao nyumbani ili zisaidie kuleta maendeleo. Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali inasisitiza wananchi wanaoishi nje ya nchi wawe wazalendo na washirikiane kuhakikisha wanazitumia fursa za kimaendeleo kwa manufaa ya nchi yao.
Kila Mtanzania lazima ahubiri uzalendo wa nchi yake. Kila Mtanzania aone kwa yuko kwenye nchi ambayo anatakiwa kuiringia. Hata kama kuna changamoto lazima uringie nchi yako. Tulipokuwa tunaimba wimbo wa taifa tulishika mkono wa kulia tulipeleka kushoto. Hatukupeleka kama mbwembwe tu. Hapa ndio kwenye moyo, kuonyesha kabisa kwamba unaimba kutoka moyoni na unaipenda nchi yako. Na hili tunaendelea kuliimba wakati wote. Nataka niwaambie pia na nyie, tembea huku, ringia nchi yako. Wakati wote ringia nchi yako. Unapotaka kuisemea, isemee vizuri. Kama ambavyo wengine wanasemea vizuri nchi zao pamoja na matatizo walionayo. Swala la uzalendo tumeliweka mbele na tumeendelea kulisisitiza kwa kila Mtanzania. Kwenda nyie, endeleeni kujijengea uzalendo wa nchi yenu. Mwanzo niliposema, basi mkiwa huku kipata kidogo narusha nyumbani. Ukiona una mtu ambaye anaweza kaleta tija, unamleta na nyumbani pia. Na sisi tutakupokea na yeye tutawapokea tu.
Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imeifuta kesi dhidi ya aliyekuwa naibu waziri wa fedha katika serikali ya awamu ya 4 Adam Kighoma Malima, ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Mara baada ya kuteuliwa kushika wadhifa huo hivi karibuni na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Oliver Nyeriga na taarifa hii kwa undani.
Malima ambaye ameshaanza majukumu yake ya kikazi mkoani Mara hakuwepo mahakamani hapo wakati uamuzi huo ukitolewa, ambapo hakimu mkazi mkuu Reception Mwijage ameifuta kesi hiyo na kuwaachia huru washtakiwa baada ya wakili wa serikali mwandamizi Kishenyi Mutalemwa kuomba ifutwe chini ya kifungu 91(1) cha mwenendo wa masharti ya jinai, ambapo Mtalemwa ameomba shauri lifutwe kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka DPP hana nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya washtakiwa hao. Baada ya ombi Kuwasilishwa, hakimu Mwijage alimhoji Mutalemwa iwapo kuna sababu ya kufuta kesi hiyo. Wakili Mutalemwa alisoma kifungu hicho akisema kwamba kinampa mamlaka DPP kuondoa kesi mahakamani wakati wowote inapoona inafaa na pia kinamruhusu kuirudisha mahakamani kesi hiyo. Baada ya maelezo hayo, hakimu Mwijage alikubali kuwaachia huru washtakiwa hao na kufuta kesi hiyo ambayo ilikuwa katika hatua ya usikilizwaji wa ushahidi wa washahidi hao wa upande wa mashtaka. Waliposomewa maelezo ya awali, Malima na mshtakiwa mwenzake Ramadhani Kingwande walikubali maelezo ya siku ya tukio kwamba walikuwepo eneo la Masaki ambalo walikamatwa na kushtakiwa. Walikana maelezo mengine kuhusu mashtaka yanayowakabili katika kesi hiyo. Malima aliyewahi kuwa naibu waziri katika serikali ya awamu ya 4 alidaiwa Mei 15, 2017 katika eneo la Masaki kwa makusudi alimzuia ofisa wa polisi Constable Abdu kufanya kazi yake kihalali. Malima alidaiwa kumzuia askari huyo kumkamata Ramadhani Kingwale kwa kosa la kumshambulia Mwita Joseph, ambapo Kingwale alidaiwa Mei 15, 2017 eneo la Masaki wilaya ya Kinondoni akiwa na nia ya kumzuia Mwita Joseph ambaye ni ofisa operesheni wa kampuni ya Princess Business Enterprises alipokuwa akimkamata kwa kupaki vibaya gari, alimshambulia na kumsababishia maumivu. Waliposomewa mashtaka, washtakiwa hao wote wawili walikana na walikuwa nje kwa dhamana na kila mmoja kuwa na mdhamini mmoja ambaye alisaini dhamana ya shilingi milioni 5.
Asante Oliver kwa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ipo tayari kununua dawa kwenda kwenye viwanda vinavyozalisha dawa hapa nchini endapo vitazingatia ufanisi, ubora na usalama wa dawa wanazozalisha. Mwanahabari wetu Lois Joseph na taarifa hii kwa undani.
Tamko hilo limetolewa leo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa maabara hamishika za Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na kusema kuwa licha ya dhamira ya viwanda kuwa kipaumbele cha serikali ya awamu ya 5, lakini ubora, ufanisi na usalama wa dawa ni jambo la kuzingatiwa.
Uwepo wa dawa zisizo na ubora zinapunguza pia au kudidimiza kipato cha mtu mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Kama tunavyofahamu, dawa kwa mujibu wa sera yetu hazitolewi bure. Wananchi kuna baadhi ya dawa wanatakiwa kuchangia dawa. Kwa mtu ameandikiwa dawa ya antibiotics, anajua hii atapona, anatoa shilingi labda 10,000 yake, 8,000, anatumia alafu haponi. Maana yake atarudia tena kutumia. Kama dawa hizo ziko sokoni, unaweza ukakuta mtu anatumia hata mara tatu, mara nne na haponi.
Kama kuna mtu anataka kupenyeza dawa duni au bandia kwenye soko, uwezo wetu wa kuwabaini unazidi kuongezeka. Kwa hiyo ndio hasa kinacholengwa na maabara zile, na kwamba zitasambazwa katika ofisi zetu tatu za kanda, kanda ya magharibi kule Tabora, moja itapelekwa Mtwara, nyingine itapelekwa Mbeya, lakini nyingine kwa ajili ya kanda ya mashariki kwa ajili ya kuongeza nguvu upande wa bandari ya Dar es Salaam, lakini pia katika vituo vya Namanga, Kia pale Kilimanjaro, Sirari pamoja na Mutukula. Nyani nyingine mbili zitakwenda kwenye ofisi ya mganga, ofisi za kwenye hospitali za mikoa ya Geita na Katavi.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilisha habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Nakumbuka tu habari hizi unaziperuzi katika tovuti yetu eatv.tv, na pia usisahau kutembelea Facebook page yetu eatv.tv. Na hivi sasa ni habari za biashara na uchumi. Wadau wa sekta ya usafirishaji nchini wametakiwa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli katika mpango wake wa kuijenga Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati kupitia maendeleo ya viwanda, kwani mpango huo hauwezi kutimia pasipo ushirikiano na wawekezaji wa sekta binafsi. John Anje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Mbakile.
Hayo yamesemwa na mwakilishi mkazi wa taasisi inayojishughulisha na masuala ya usafirishaji ya ECU Bwana Ali Kasim wakati wa kongamano la kimataifa la wiki moja la masuala ya usafirishaji linaloendelea jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha wadau wa usafirishaji kutoka nchi zaidi ya 140. Bwana Kasim amesema sekta ya usafirishaji ina umuhimu mkubwa katika kulifikisha taifa kuwa la uchumi wa kati.
Na sisi ni mabalozi wa kweli kueneza huu upeo wa uwekezaji. Hilo ndio kubwa, na challenge kubwa iliyoko ya katika viwanda ni logistics, na sisi kama logistician nafikiri tuna very big participation ya kuweza kuwavutia wawekezaji.
Uwepo wa mkutano huu Tanzania itafaidi sana kwa sababu waliokuja hapa Kwanza kama chairman wetu wa Ecoline Bwana Kiran Shetty Shashi ni mwekezaji mkubwa duniani, ana makampuni zaidi ya 200 kwenye dunia na pia anaangalia uwezekano wa yeye kuwekeza zaidi hapa Tanzania.
Huku mwenyekiti wa ECU Bwana Shashi Kiran akielezea namna fursa iliyonayo Tanzania ya kuwa kitovu cha usafirishaji katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
The importers in Tanzania and in the hinterland of Tanzania.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatusogeza zaidi katika habari zetu za biashara na uchumi. Tanzania inaweza kufikia malengo yake ya kiuchumi iwapo wadau mbalimbali wataungana na serikali katika kukuza elimu, ujuzi, taaluma pamoja na uvumbuzi za kisayansi zitakazoziwezesha taifa kuwa na wanasayansi na nguvu kazi inayohitajika katika uzalishaji. Taarifa hii ya Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi amesema hayo leo wakati wa uzinduzi wa mradi wa kukuza uelewa wa taaluma za sayansi kwa wanafunzi wa sekondari, mradi ambao umebuniwa na kampuni ya mawasiliano ya Halotel unaojulikana kama Halo Study.
Ndugu zangu, hatuna namna tunaweza kupata maendeleo ambayo rais wetu kila siku anayazungumzia, maendeleo ya sayansi na teknolojia, maendeleo ya Tanzania ya viwanda, kama dirisha letu na mlango wetu wa kuzalisha wanafunzi na walimu ambao wana uwezo wa hali ya juu wa sayansi na teknolojia hatutalipanua. Tunao wajibu wa kuendelea kuboresha stadi za kujifunza na kufundishia katika njia za kisasa zaidi za sayansi na teknolojia, ili hatimaye tuweze kuzalisha wataalamu watakaokwenda kufanya kazi kwenye viwanda vyetu.
Mratibu mwenza wa mradi huo kutoka taasisi ya teknolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Musa Kisaka, amewataka waalimu kutumia mfumo huo kuandaa wanafunzi wao wawe wataalam watakaolisaidia taifa katika wakati huu ambapo taifa linatekeleza mageuzi ya sekta ya viwanda.
Pia ni mategemeo yetu kuwa walimu wa shule za sekondari hapa nchini watatumia mfumo huu kufundishia na hivyo kuboresha njia zao za ufundishaji.
Mimi niseme tu kwa wenzangu wengine ambao wako hapa, wako watu wa Salma Kikwete, Makongo na shule zingine, ukweli kwamba tuende sasa kutumia huu mpango, hii program ya Halo Study kuhakikisha kwamba watoto wanapata maarifa, na yale maarifa yaliyomo mle ni mazuri sana, kwa sababu yameandaliwa kwa kufuata muhtasari ya masomo hayo manne.
Mtazamaji, taarifa hii ya kukuza wanasayansi hapa nchini Tanzania kufikia Tanzania viwanda 2025 katika uchumi wa kati inatukamilisha habari zetu za biashara na uchumi. Endelea kuangalia habari hizi na kuziperuzi na kusoma zaidi pamoja na habari nyinginezo zikiwemo za burudani pia katika tovuti yetu eatv.tv, na pia nenda katika ukurasa wetu wa Facebook eatv.tv, na hasa katika Hotmix tumekuandikia fahamu ugonjwa hatari wa Marburg na jinsi ya kuchukua tahadhari. Kwa hiyo nenda pale kachangie na sisi, uendelee kuwa nasi mpaka tukuambie kwa heri. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi Juma hili na habari za michezo, usiondoke.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie tu kabla ya kuelekea katika viwanja vya michezo bwana, Jumapili hii hapa milioni 60 zimeandaliwa katika Tatu Mzuka, lakini pia unakumbuka Jumapili iliyopita milioni 110, dau kubwa kabisa lilikwenda kwa Neuro Mbwile ambaye ichukua dau hilo kwa kutumia shilingi 500 tu. Cha kufanya na ili uweze kuingia katika pia draw nyingine kubwa itakapofika tarehe 19 mwezi wapa, milioni 150 za Tatu Mzuka katika ile Super Mzuka Jackpot kwa shilingi 500, basi unaweza kubadili maisha yako na kuweza kuitwa milionea. Cha kufanya mtumiaji wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa utaingia katika eneo la lipia bili katika upande wa M-Pesa. Kama unatumia utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Kwa mfano 456, afu kisha utaweka EATV. Utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na pia kadri unavyocheza kila saa unaweza pia kushinda hadi milioni 6 kwa kutumia 30,000 zako ama 500 yako ukapata angalau 100,000. Namba zako tatu za bahati ndiyo silaha pekee ya kuweza kuibuka na ushindi katika Tatu Mzuka. Basi Tatu Mzuka unaambiwa ni simple tu.
Tuanze katika habari za michezo. Bodi ya ligi nchini TPLB imesema inaendelea kutatua changamoto mbalimbali zilizopo ndani ya ligi kwa kushirikiana na wadau ili kuhakikisha ligi inazidi kuwa bora kama inavyotarajiwa. Sports Lady Fatuma Rashidi ana taarifa hiyo kiundani.
Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema wanasimamia kwa umakini changamoto hizo ikiwemo za uwanja, ambapo wameufunga uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma ambao unahitaji marekebisho, huku akiendelea kusisitiza mashabiki kuzipa sapoti timu zao ili kuendelea kuongeza hali ya ushindani, ambapo wameongeza kuwa kwa upande wa waamuzi wapo makini na wanaruhusu vilabu vyenye malalamiko kuyawasilisha ndani ya bodi ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka zaidi.
Kadri changamoto zilizotokea nilivyosema, tunazifanyia kazi na tunazifanyia kazi kwa mujibu wa kanuni, tunazifanyia kazi kwa kupitia kamati zinazohusika. Kwa hiyo yule yeyote mwenye malalamiko na ushahidi, ni vizuri unapotuletea malalamiko na kama una ushahidi unauleta, inatusaidia katika kufanya uamuzi. Kwa hiyo tunakaribisha klabu, timu, wadau wengine ambao wanaona kuna kasoro watuandikie, wale ambao wanafikiri ni malalamiko ambayo yanataka kubatilisha matokeo au kufanya hatua zaidi kwa wahusika, maanake hayo ni malalamiko yanashughulikiwa kikanuni, na ndio maana tunasisitiza pale unapokuwa na malalamiko yanakuwa na vielelezo na vitu kama hivyo, ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka. Lakini kutumia tu media wakati sisi hatuna malalamiko yoyote, nafikiri sidhani kama ina afya katika kuboresha ligi yetu.
Asante Juma Idi kwa ukamilisho wa habari hizo. Na mtazamaji, habari ikimalizika, mjadala unafuata. Mimi naitwa Belinda Semtandi, kwa niaba wote walioandaa habari na kukuletea habari, na tukutakie tu usiku mwema. Samson Charles anakuja hivi punde na ufahamu zaidi ugonjwa wa Marburg, na atakuwepo na daktari hapa umndani wakiweza kuchambua ugonjwa huu. Kwa usiondoke.